Jekundu, tunasubiria njia, ni miiba tu, hata pa kukimbilia pale pa huru ni kama pameshafukiwa, ni maji tu. Maarifa ni sumu, ujinga ni tunu, hatima ni ngumu, tusaidie. Maarifa ni sumu, ujinga ni tunu, hatima ni ngumu, tusaidie. We have to pray, we have to pray, we have to pray for the world. We have to pray, we have to pray, we have to pray for the world.
We pray for the country, we pray for the world, we pray for the people, we pray for the continent, for Africa. Oh Papa, wewe ni mfalme, unaweza yote, haujalala unatusikia.
Mdogo wangu, nimechoka vibaya. Yaani shida ya maji, yani mimi inanisumbua kabisa, nimeshachoka na shida hii ya maji.
Na michango ya maji tunalipa, lakini maji bombani hayatoki.
Ila tutakomaa tu mdogo wangu. Mume wangu, naona upo bize na mambo yako hapa.
Ni vizuri mmefika kwanza. Kwanza poleni na kazi. Kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya fanya hapa kidogo, nimeshamaliza. Afu kuna kitu cha msingi sana mke wangu nahitaji kuongea na wewe. Kwa hiyo ni vizuri umefika pamoja na shemeji yangu. Naombeni mkae kidogo, nina mazungumzo na nyie, ni ya msingi sana.
Sasa mume wangu, nishakusikia.
Mke wangu, kitu nilichokuitia hapa, tangu nimekuoa tumekaa tu wawili humu ndani, na unajua kama shemeji yako yuko Arusha anasoma chuo. Kwa hiyo kitu nilichokuitia hapa, kesho kutwa nishaongea naye kwenye simu, kesho kutwa inatakiwa nikampokee stendi, amemaliza chuo kikuu. Kwa hiyo kitu nilichokuitia hapa, ninachohitaji tuje tuishi naye mdogo wangu, uishi naye kama unavyoishi na mimi. Mheshimu, mheshimiane, yeye akuheshimu na wewe mheshimu. Kwa hiyo uje uishi naye vizuri na umpokee vizuri. Haumfahamu, ulishawahi kumuona tu kwenye picha, ila anakuja, tutaishi naye hapa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uje umpokee vizuri.
Mume wangu, nimefurahi kusikia hivyo kama mdogo wako anakuja. Maana nimemwona tu kwenye picha, na kama anarudi, arudi tu salama. Mwenyezi Mungu amtangulie katika safari yake. Akija hapa tutaishi wote vizuri kama ninavyoishi na wewe, hamna shida yoyote.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu. Kiukweli sikukosea kuchagua. Wewe ni mwelewa sana. Sikukosea kuchagua kabisa. Ndo ninachokupendea. Na shemeji yangu Lilian, wewe mwenzako anarudi kutoka masomoni Arusha, kashamaliza chuo kikuu. Kwa hiyo na wewe jitahidi, jitahidi kwenye masomo yako. Mwezi tu ujao unarudi kwenda kumalizia masomo yako ya form 6. Jitahidi, jikazana katika masomo uje kuwa kama mwenzako Nixon. Nixon mwenzako amemaliza masomo ya chuo kikuu. Kwa hiyo na wewe pia jitahidi. Mimi nakuombea kwa Mungu tu ujitahidi, ujitahidi mpaka na wewe uje ufike kama mwenzako alikofika. Kwa hiyo na wewe pia uje uishi naye vizuri, anarudi kesho kutwa, ila wewe mwezi ujao unarudi shule ukajitahidi. Au una la kuzungumza?
Sawa shemeji, nimekuelewa. Nikifika shuleni nitazingatia hayo.
Basi sawa, jitahidi kuzingatia hilo. Mke wangu Koleta, jitahidi unifulie nguo zile pale. Si unajua kesho kutwa naenda kumpokea shemeji yako. Kwa hiyo jitahidi nisije kafika kesho kutwa hiyo nguo zangu zikawa chafu. Mimi sitaki mambo yako bana. Kila siku mimi nakuelekeza, unakuwa mimi nakwambia vitu unashindwa kuzingatia. Jitahidi kuzingatia hilo. Nadhani umenielewa.
Na yeye mume wangu hata hivyo nishakuzoea.
Oh, mwanangu nitoe changu, make umbali tuliotokea tumetokea umbali mrefu mwanangu, nitoe changu.
Blaza, mbona umbali tuliotoka ni mfupi sana, afu bei tuliokubaliana ni kubwa blaza. Naomba unipunguzie. Naomba unipunguzie blaza.
Mwanangu, kama mnavyoelewa bei za mafuta zenyewe zimepanda. Unaona? Mimi naomba nitoe changu mwanangu, nitoe hela hiyo tulioelewana. Kama mnavyoelewa umbali ni mrefu mwanangu.
Basi poa blaza, sio mbaya, ila mi huko nilikotoka kwa umbali huu hapa ni buku. Basi poa, mi ngoja nikupe hiyo tuliokubaliana blaza.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mi pia nimefurahi kukuona kaka.
Siku nyingi sana. Nadhani masomo umeyapiga vizuri.
Kaka, mimi tena, mi ni mzee wa kuchinja.
Safi sana. Dogo vipi? Hii minyoo ya wapi tena? Umeanza kuwa muhuni?
Ah, kaka. Hizi ni swaga za mjini kaka. Eh? Sasa hivi huku mjini hizi ndio mionekano ya mjini, sio sawa na huku kaka. Huku kuna ndisi unajua tena. Hem, tuachane na hayo kaka.
Sio mbaya, we ni mdogo wangu, ndio mdogo wangu wa pekee uliyebaki wa damu. Ila naamini utabadilika. Mimi naamini kwa baba alivyotufunza utabadilika. Ninafurahi sana, twende tuwahi nyumbani.
Surprise! Mke wangu.
Shemeji yangu jamani. Umefika salama? Karibu. Lili. Karibuni.
Inabidi tulete vinywaji mara moja manake vumbi si unajua.
Jamani shemeji, karibu.
Asante sana shemeji yangu.
Lilian, naomba ukalete vinywaji basi. Si unaona mgeni ameshafika.
Kama nilete hivi.
Shemeji yangu, karibu kinywaji.
Nashukuru shemeji yangu.
Jamani, nadhani wote tupo hapa kama familia. Mdogo wangu huyu ni shemeji yako. Ulikuwa hujawahi kumuona siku nyingi. Huyu ni shemeji yako. Pia huyu ni shemeji yako, ni mdogo wake na mke wangu hapa. Kwa hiyo naomba tuishi nao vizuri tu. Tuishi nao vizuri, isitokee swala lolote lile, msikwazane. Nyinyi wote ni familia, tuishi kwa amani.
Kwanza nikutoe wasiwasi blaza. Mimi nitaishi na shemeji vizuri sana. Na shemeji yangu mdogo naye nitaishi naye vizuri sana. Pende kutoa wasiwasi kabisa. Pia napenda kukupongeza sana blaza. Umejitahidi kuoa mke mzuri sana. Umejitahidi kuoa mke mzuri. Na imani na mimi mwenyewe nitapita kwenye hiyo hiyo misingi. Shemeji yangu, kwanza napenda kukupongeza. Ucheshi wako nimeupenda sana. Na pia shemeji yangu mdogo naye pia ucheshi wako nimeupenda sana. Umenipokea vizuri mpaka mimi mwenyewe nimejisikia furaha. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana.
Shemeji yangu Nixon, mimi mwenyewe nimefurahi sana. Kwanza siku kaka yako ananiambia kesho kutwa naenda kumpokea mdogo wako, nilijisikia furaha sana. Kasema da, asante shemeji yangu anakuja, namsikiaga tu, naona picha yake, sijawahi kumuona, nimefurahi, nina furaha. Karibu, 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 hapa ndo nyumbani, ujisikie upo huru, hadi usisite kuniambia chochote, hata kama kuna kitu kinatokea, we niambie tu shemeji yangu, hata usiwe na wasiwasi.
Nimefurahi kusikia hivyo kutoka pande zote mbili. Ili mradi tuishi vizuri hapa nyumbani. Nipende kusema be free and enjoy yourself.
Aha.
Za siku mwanangu.
Fresh kabisa mwanangu. Naona hujaacha kutumia vitu vyako hivi mwanangu.
Acha mambo yako mwanangu. Hebu kwanza kidogo tutulie kwanza upumzike, maana ni safari ndefu mwanangu.
Mwanangu, usinione hivi nimechoka kinoma. Nimekusalanda mwanangu, yani chimbo tu chimbo. Nimekusalanda kinoma, kila nikiingia hapa hayupo, nikiingia hapa hayupo. Mwanangu, inakuwaje unakuwa na machimbo mengi?
Machimbo mengi kawaida. Si unajua hivi vitu tunavyotumia Pila linaweza ikatimba ukakuta upo Central.
Tuachane nayo kwanza. Sasa mwanangu, lengo la kukusalanda kote huku mwanangu, nilikuwa nataka nikuulizie kuhusu issue ya huyu nani, huyu Karen, huyu mtoto wa mzee kama pale bondeni.
Mwanangu nakushangaa sana. Unaleta mshangao. Eh? Umetoka huko vyuoni, eh? Kuna watoto wakali. Eh? Leo unakuja kumuulizia yule dogo yule, kwanza dogo kashaharibika. Unajua kwanza kashaharibika yule dogo. Eh? Kipindi kile nakupigia simu watu ulikuwa unasema au unamtaka. Yule dogo kaharibika. Eh? Kwanza mavazi saizi anayovaa, huwezi amini. Huwezi amini kabisa, huwezi amini. Mwanangu, ila na wewe. Watoto wakali wapo kule, eh? Eh? Blaza mmoja alikuwa anasoma kule anasema kuna watoto wakali wa vyuo. Eh, mwanangu unakuja unasumbuka na watu wa huku rafiki yangu. Eh? Yaani kwanza mimi nakushangaa sana. Yule dogo aishakupa nini wewe? Nishakwambia rafiki yangu, aishakupa nini? Kila siku maga nakwambia nikikupigia simu yule dogo katoka na mshikaji mwingine. Unasema, "Oh, wewe unamtaka, mimi nimtake yule." Sasa subiria, utamuona jinsi anavyovaa. Kwani wewe mwenyewe utamtamani? Yule saizi anataka ni hela.
Mwanangu, sikiliza nikuelekeze. Hii ngoma ishi hapa. Yule manzi lazima nimsalande na lazima nimweke hapa mwanangu. Kwanza mimi ngoja niende hivi nikaendelee kumtafuta. Maana naona umenipotezea mudi kabisa hapa mwanangu.
Wewe nenda zako, kwani nini bana eh? Mimi nakwambia ila mapenzi haya. Eh? Wewe jifanye si lava lava, jifanye wewe ni lava lava. Eh? Ama mapenzi ya sasa hivi wewe uwezi ukazania kama na ya zamani. Nishakwambia. Eh? Yaani mimi stress na mapenzi kwanza mimi sina. Bora mimi nibaki na hivi vitu vyangu. Eh. Kwanza mimi siwezi nikaumia eti kwa sababu ya mwanamke, mimi niumie kwa sababu ya mwanamke. Ndio maana akizingua napiga chini. Eh, kwanza saizi sina hata stress za mapenzi. Kwani nini bwana eh? Eh, ukijifanya umevimba baada ya kuchana ukweli wewe vimba, lakini kama ukienda kule najua unaenda kufa. Kwani nini bana eh? Eh, mimi nakwambia kila siku kwamba ule mtoto kashaharibika, hutaki unielewe kwamba mtoto aishaharibika. Hey, la kwa kweli si au jamaa anaswaga libatisha. Au libatisha nini? Fegi na imeisha hii. Yaani watu wanatuchanganya kwa sababu ya wanawake mpaka tunasahau na njia. Mambo gani haya? Wewe lia kama lava lava bana. Mambo gani unafanya hayo? Nishakwambia mwanamke aweza kukuchanganya wala nini. Nishakwambia kila siku mwanamke, yani pesa zikuchanganye.
Si. Kama bahati vile Mungu amenikutanisha mimi na wewe. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana yani.
Mbona mi nipo? Ha, siku nyingi umeniacha muda mrefu kweli.
Si. Yote na yote ni sawa. Karen, tambua kwamba mapenzi yangu kwangu hayajapotea. Na jinsi nilivyokuona ulivyobadilika, yani kiukweli natamani turudiane kama zamani.
Niki, unachosema ni kweli, ila nahitaji hata wiki moja tu nifikirie, kwa sababu umeenda muda mrefu, ila nitakupatia majibu.
Si, Karen, wiki moja mbali sana. Fanya hata siku mbili.
Basi sawa, ila nataka niwahi kwanza nyumbani, maana kuna kazi kule natakiwa nikaifanye.
Umeona hii? Hili ni shamba la kule kule bondeni kule, hii bustani mpya hii ambayo nimenunua juzi juzi. Hii tukifanyia kazi vizuri, lazima tupate gunia 18.
Da, iko vizuri kweli.
Yaani tujitahidi kwenye kulima, tutakuwa vizuri, tutaweza tutoke.
Ndio hivyo mume wangu.
Kwa hiyo hii bustani nina mpango tununue mifuko kama hii mitano ya mbolea mitano, yaani hapo itakuwa vizuri.
Mitano.
Kama ni maharage najua atastawi vizuri sana.
Ndio tupate gunia 10, gunia 5 nani?
Inategemeana na Mungu alivyotujalia. Si unajua unaweza ukalima lakini pia usipate, lakini mimi nina mpango huo. Kwa mifuko mitano lazima tupate, lazima tupate mali tujitahidi. Tena hivi ambapo familia imeongezeka, Nixon kashafika, kazi itakuwa vizuri sana. Yaani kazi lazima tupige tukiwa watu wanne, lazima kazi iwe vizuri. Kwa mashamba mimi naamini lazima tupate mwaka huu, mwaka huu lazima tupate.
Tukiwa kitu kimoja tutatoboa tu, wala hamna shida.
Wewe usijali, mimi niko pamoja na wewe, na kwa ushauri wako na kuamini kwa ushauri, na nipa ushauri mzuri nafanikiwa.